Bali wengine wakatofautiana kwa mujibu wa madhehebu za kidini. Huyu Shafi'i na huyu Hanbali, huyu ni Maliki na huyu Hanafi. Haya yalifikia kabla ya Al-Malik Abdul Aziz Al Saud, Abdul Aziz bin Abdul Rahman rahimahullahu ta'ala, haja ikamata, haja kabidhiwa haramu mbili, Makka na Madina. Watu walikuwa wakiswali pale katika Makka, kwenye haramu ya Makka, kila watu madhehebu na madhehebu na imamu wao. Muhanafi hawezi kuswali nyuma ya Mshafi, Shafi hawezi kuswali nyuma ya Muhanafi wala Maliki. Dini imekuja namna hiyo. Kwenye Uislamu hakuna vitu namna hiyo, lakini ilifikia hadi hiyo. Dr. Mustafa Sibai kwenye kitabu chake As-Sunnah wa Makanatuha fi at-Tashri' al-Islami, mmoja katika wanawachuoni wa Syria kule, akaandika maelezo katika mambo aliyoyataja mabaya kabisa ambayo kipindi Uislamu ulipitia kwenye kipindi hicho, akataja haya madhehebu na akalitaja hili na akataja kwamba aliyeliondoa hili ni huyo mtawala uliomwita mtawala wa Kiwahabi, baba yao kina Fahd ibn Abdul Aziz. Yeye ndio alikuja lifuta jambo hili marufuku. Swala itakuwa hii moja tu kwa nyuma ya imamu mmoja. Si wao wasema mawahabi wagawa watu, mawahabi ndio hao waliounganisha watu. Leo tujalie kwamba Maka pale watu waswali kwa tofauti za madhehebu, kuna kheri gani katika hili?